Salaam kwenda Kibaha.
Ehe, kwenda Kibaha hiyo, na nimeenda kishingo upande kwa sababu sikupenda, umeona, na sina jinsi. Basi kabidi niende nikapiga kazi kwa yule mama mkubwa. Nilifanya kazi kwa mama mkubwa, kanikubali, tukaelewana. Alikuwa ananilipa randi 130. Basi nimefanya kazi za hivyo randi 130 mpaka miezi 2. Nawasiliana na rafiki yangu. Rafiki yangu mara siku ananiambia mimi nataka kuondoka. Sasa nataka kuondoka vipi na mimi niko huku, tulipangana nitafute hela na wewe utafute hela. Akasema sasa mimi nimefanya kazi hapa, nimeanza mimi na hela nishapata nyingi. Niondoke tu. Nikamwambia tafadhali nakuomba unisubirie. Umeona? Akaniitikia haya. Basi mimi nikawa nafanya kazi, nimefanya kazi kwa makubwa. Miezi 2 ilipofika, basi nikaacha kazi. Sasa narudi na yule msimanguzi naye ni na yeye naye sasa sijui alikula issue, sijui ndo alipenda na yeye yule mwenzangu aondoke, mimi nikae kwao huku fanye kazi. Kanyamazia kimya. Siku nakuja pale nakuta kashaondoka siku nyingi. Nikasema hamna shida, kwa sababu huyu ni besti, tumekutana tu.
Njiani tu.
Ehe, hamna shida.
Aha.
Basi nikabidi niende zangu, nikaondoka zangu tena Johannesburg. Sasa katika kwenda Johannesburg mbele mbele huku nikapata lift. Mungu mkubwa.
Lift ya nini na gari au?
Lift ya gari. Kuna mkaka mmoja anakusanya ushuru, anapita anakusanya kila kona ushuru, ila yeye ana gari. Kwa hivyo alinisaidia, aliniambia toa randi 50 tu, mi nafika mpaka Johannesburg, nitakupa lifti kwa randi 50. Basi nikashukuru Mungu, nimefika mpaka pale Jozi, maisha mengine yakaanza.
Joseph.
Johannesburg hapo. Nilipofika Jozi pale si ndio nikaa niko kwa besti yangu yule, nimekaa naye yule nilokuambia, nimejichanganya naye mwenyewe, nimekuta ndo biashara zake kashaanza namalizia.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo sasa kuna story gani ambayo nyingine unaikumbuka ambayo story unaikumbuka ya South Africa?
Basi
Yaani sisi tunachotaka dada Leda hujatuelewa wasikilizaji wetu wanataka waone masaibu uliopitia wewe na vikwazo na vinini au nje ya vikwazo, au kuna kazi ambayo ulipata nzuri, yani kuna issue ambayo ulipata nzuri, yani ndio tupo katika kuelimisha watu, au wafanye kazi gani nzuri au wasifanye kazi gani nzuri hivyo, au kuna kitu ambacho kimekukuta. Maana umesema una story nyingi, sasa hizo story tunazitaka sisi uzitoe, utuambie na uangalie kamera kule.
katika kazi hapana, kazi sijapata kazi kusema kazi nzuri au mbaya. Nilikuja kupata kazi dakika za mwisho, kazi kwa Wahindi, umeona, kazi ya ndani kwa Wahindi, tuseme ndani humo humo kwa Wahindi, kupekipeki mizigo tu. Nimefanya kazi kwa muda kama miaka 2 na nusu hivi, pakipaki mizigo. Nimepaki mizigo, nilikuwa mimi na Mtanzania mwingine naye anaitwa Boli.
Sauti kidogo, watoto wanakushinda sauti kule.
Mimi na Mtanzania mwingine akuitwa Boli, Boli, Boli Zozo. Umeona? Nimekaa pale na Boli. Boli yeye ndo nilimkuta kwanza, kaajiriwa na Wahindi, kwa sababu yeye Boli mwenyewe ana asili kama Muhindi si Muhindi. Kwa hivyo akawa nafanya kazi pale, nimefanya kazi na nimefanya, yeye yuko section nyingine na mimi niko section nyingine. Kwa hivyo mimi nilipangiwa kazi ya kupakipaki nguo. Napaki nguo, nazikusanya, naweka kama 30 30 nazifunga. Umeona?
Kiwandani au ni nyumba?
Hapana, ni dukani.
Ah, dukani.
Dukani kabisa. Kwa maana hiyo yeye yuko section nyingine na mimi ndo niko hiyo katika kufunga nguo, kuzipeki, kufunga ile kama 30 na peki, 30 na peki. Umeona? Nimefanya ndani ya miaka 2, nilivyopata mshahara wangu, naweza akasema sio riski au riski.
Ndio maana napigiwa simu tena, mzazi wangu anaumwa.
Mm.
Umeona,
Mm.
mzazi wangu anaumwa, kunatakiwa kiasi kadhaa cha kumtumia mzazi ili ajikimu na kwenda hospitali.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nikawa nafanya kazi, kishafika miezi miwili natuma hela kwa bi mkubwa.
Nyumbani hapo.
Nafanya kazi, kishafika miezi miwili natuma hela kwa bi mkubwa, huku nawasiliana nao, lakini ndo bahati mbaya au nzuri, wakaja kusema huku kuna matatizo, mzazi wako yuko serious sana. Basi nikaambia ngoja nifanye kazi, nikimaliza kama Mungu atajalia ataweza kuja au la, nitajua cha kufanya. Umeona? Ila katika kazi siwezi kusema kazi eti nzuri, inategemea na mshahara wenyewe, kwa sababu kule kuna kulipwa wiki, kuna kulipwa mwezi, wewe mwenyewe unachagua.
Mm.
Umeona? Kama ni mimi nilikuwa nalipwa kwa wiki, sikutaka mwezi. Umeona? Kwa wiki nilikuwa nalipwa lendi 700. Umeona? Kila wiki napokea lendi 700. Kila wiki napokea lendi 700. Na ningekaa mwezi sijajua ningelipwa bei gani. Wapo ambao wanalipwa kwa mwezi. Na mimi lendi 700 ilikuwa inanitosha na nikimu tu vizuri. Umeona?
Kwa hiyo hapo baada ya kuwa hivyo huja katika wakati unaishi South Africa, maana wewe ulikuwa ni mpandaji wa meli, kwa hiyo kufikiria tena kupanda meli tena kwenda nchi nyingine labda
Kwenda nchi nyingine. Hapana, sijakuwa na malengo hayo, ila ningekuwa na malengo hayo ningeweza, kwa sababu mimi bado sijakata tamaa ya usimeni, bado najikubali tu kama simeni. Umeona? Sijakuwa na mawazo haya ya kupanda meli kwa wakati ule yani.
kwa wakati ule.
Ila bado najikubali mimi kama seaman.
Mbona nimepata taarifa kwamba ulishapanda meli mara nyingi alafu unatuficha dada Karei, kwa nini?
Hapana,
Eh,
meli sijapanda, yani ningepanda ningetoa historia. Nimepanda meli, naweza kusema niliondoka mara tatu, lakini mara mbili nimerudi Bongo, ya tatu sijarudishwa Bongo, nikapiga jukwaju. Umeona?
kwenye meli.
Yani
Sasa ndio story watu wanazitaka za kwenye meli, unazibania kwa nini? Watu wananiuliza, huyo bwana amesafiri na meli mara nyingi, kwa nini nataka kuhadisia story za kwenye meli? Na wewe ni baharia? Ha?
sasa
Maana umehadisia meli moja tu, na mimi nimepata taarifa meli ulipanda sio moja. Kuna meli ulipanda ulienda Hong Kong sijui, au kupanda meli ya kwenda Hong Kong.
meli ile nilopanda ya kwenda Hong Kong ipo, lakini sijafanikiwa kufika huko.
Ndio nataka uhadisie, ndio maana baharia. Unajua labda iko hivi, Sige alishahadisia kwa masuala ya meli vile ameenda mara kwanza, mara ya pili, zile stories za kwenye meli. Watu wanataka ajue story. Yaani unajua wanataka ufunguke yani. Kama huwezi kufunguka bwana, mimi sema siwezi kufunguka. Kwa sababu unapofunguka wadau ndio unawafundisha. Sasa unavyokuwa vitu vingine unakuwa unavificha. Unajua Siga anachompenda watu kwa sababu Siga alikuwa anaongea. Mimi naongea live tuko kwenye tunarekodi, watu wanatusikia. Siga wanampenda watu kwa sababu Siga alikuwa anadisia reality vitu vinavyomtokea katika maisha yako. Kwa sababu wewe huwezi kuniambia kwamba umeishi South Africa miaka mingapi?
Nimeishi miaka mingi.
Kama umeishi miaka mingi, story yako nachukua, yani ukisema tukitoa ni story yako kwenye social media, yani ni masaa labda 4 tu. Ina maana wewe maisha yako yote ni masaa 4 katika maisha yako.
Si kweli.
Inakuwa ni uongo. Lakini story yako bwana, story ya Siga ni story ndefu na baadhi zingine tumefupisha fupisha, lakini story ya Siga ni ndefu sana. Shaona, lakini sasa Ida Karei, zaidi ya miaka yako uliishi South Africa, story yako tukisema kuiweka kwenye YouTube tuwe tukakaa siku moja tu. Na mama maisha yako yote yameishi ndani ya South Africa siku moja kweli? Haiwezekani.
Sio kweli.
Umeona? Na ndio maana watu wanalalamika, bwana BAB SEIF, mbona unatupunja muda, unatokea dakika 20 20, unatokea dakika 30 au dakika 15, dakika 10 na ngapi? Sio mimi, mtu wa story mwenyewe hana story za kutoa, anaogopa kutoa story.
Hapana.
Siga hapa anamwagika. Yeye anakwambia saa zote ana story nyingi na story nyingi, lakini hizo story nyingi hazihadisii. Sasa mimi nashindwa kumuelewa dada yangu, story nyingi hazihadisii. Yeye anakwambia nina story nyingi kuliko Siga. Na story nyingi kuliko Siga. Lakini ukija ukimuuliza sasa, sijui anaogopa kamera, sijui anaogopa watu. Hivi vitu labda nikufahamishe kitu kimoja Dakalei. Hivi vitu tunavyorekodi hapa, sawa? Wewe huvifanyi tena nyuma, underground yako ulivifanya huko before. Kwa hiyo sisi tunataka tuwafundishe watu wasipite kwenye huko nyuma walipopita before. Ushaona? Kwa sababu kama mimi labda nichukulie labda mfano nachukulia mfano labda mimi nilikuwa labda mvuta bangi, sawa?
Ndio.
Navuta bangi sana. Lakini nakaja kutoa ushuhuda wa mimi bwana sasa hivi sivuti bangi bwana, bangi ni mbaya, bangi ni hivi, bangi ni hivi nazungumzia. Lakini sivuti tena ile bangi. Ndio sisi kipindi chetu kinataka kuwafundisha watu kwamba bwana, tunafundisha watu, mimi nilipita njia hii lakini sikufanikiwa katika maisha yangu, sikuwa vizuri katika maisha yangu. Msijaribu kupita njia hizi, piteni njia hizi. Shenielewa Dakalei?
Unaona?
Kwa mimi hapa na rekodi, yani hapa kinaendelea, mimi naongea kuongea ili watu wajue ninachomaanisha, wajue ninachokimaanisha. Ushanifahamu? Na wewe wiki nzima umekaa kwako, kwani usikae ukafikiria story ambayo nitakwenda nayo kesho, kesho kutwa hivi? Toka juzi story nakupigia simu. Kwani usikae chini ukafikiria, maisha yangu nilipita step hii. Yani kama vile mtu nilishakwambia umetoka Kariakoo na kuja airport. Kwa huku njiani vile visehemu vyote vile umekutana na fulani, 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 wanatakiwa uone wanavijua.
Stori zipo, sema hivi siku mbili hizi nilikuwa bize tu.
Sasa huna story. Huna story. Kwa sababu unasema story ninazo nyingi.
Nilikuwa
Tuhadisie basi.
na story ambayo naikumbuka hapa ya mwisho.
Kwa sababu hapa story sasa hivi ni dakika 10 na dakika 20 toka tuanze kurekodi, na maana bado story zitoe. Unasema story unazo nyingi, zitoe. Unaogopa kitu gani kutoa story?
Hii ya mwisho ndio nikumbusha hiyo ya melini. Hiyo ya melini ambayo ndio nilikuwa
Sauti kidogo, naomba utoe sauti kwa sababu hatuna leo mic ya kurekodi.
ya melini ambayo ni ya melini hiyo ilikuwa na nimepanda meli, nilipanda meli hapo nani Durban, umeona? Baada ya kupanda Durban nikawa nimepanda niko mwenyewe tu, nikazunguka nayo nikaja kulosti Saldanha Bay. Saldanha Bay ni yani ni kisiwa fulani mbele ya South Africa, yani ni Cape Town unavuka huko kote Namibia unavuka mbele huko. Kwa hivyo nilivyo lost huko nikaulizwa kama kawaida yao, how many people you coming board? How many people you coming home board? Only one. Tell me true, I can help you. Only one. Umeona? Nikawa nimekaa nao, wakasema ngoja tumpe sehemu, yani ni chumba. Nikawa naishi nao. Kwanza walinijua mwanamme, baadaye tena katika kushawa kuoga ndo nilivyopewa vile vifaa vya kuoga nibadilishe nguo, wakawa wamenijua kama hey, kumbe ni mwanamke. Umeona, wakaenda kumwambia kapteni juu, kuna mwanamke yule, si mwanamme. Kapteni mwanamke, mwanamke, muulizeni ameamua nini kupanda, kwa nini amekuja kwenye meli yangu. Umeona, likaja jibu, alikuja chief officer kuniuliza, tumeulizwa tukwambie why you coming home board. Nikamwambia mimi nimekuja huku kutokana natafuta maisha. Unatafuta maisha, umetokea wapi? Nikamwambia mimi nimetokea mbali, si wa nchi hii. Umeona? Akaniambia haya, unaijua hii meli inaenda wapi? Nikaambia sijui meli inaenda wapi, mimi nimeamua tu nipande niende kutafuta maisha. Basi ikawa nazunguka na ile meli ndo mpaka pale ilipofikia. Wakaniambiaje, tungekuchukua ila tunaogopa comment mbele, meli inaweza kapigwa comment na wewe upo humu ndani stowaway, tunaogopa tutaongea nini. Umeona? Kwa hivyo wakaniacha pale pale, wakanipa dala 600 Ye mwenyewe kapteni alishuka, nikaa naongea naye Sadana Bay, ikabidi anipe dala 600.
Wapi?
Dala 600 nikashuka pale pale, ndo nikaa nimekaa pale. Baadaye tena nikageuza nikaja Cape, umeona Cape Town tena nikaa niko pale nimekaa pale. Basi nikasema siku yoyote nikiamua tena kupanda meli au la, ndo nikaa naishi pale mwenyewe maisha yangu, nimepanga chumba, niko pale naishi pale, nikawa maisha yangu ni hivyo yani. Ila nilikuwa sina mitikasi yoyote, nilikuwa na kisehemu nimefungua tu kindao, wenyewe wanasema ndao,
Cha biashara nini?
yani biashara hizi kama ni chaji za simu au simu za simu nimezimwaga pale, kuna sehemu nilipata nikawa nauza hivyo, ni hivyo yani. Lakini si kusema eti labda meli ni nzuri. Meli unaweza ukapanda kweli ukafanikiwa, lakini meli mara nyingi unakuwa hufanikiwi, bali ni mitihani tu. Hamna uzuri wowote wa meli kusema eti nipande meli nitafanikiwa. La, wa zamani sana ndo walifanikiwa, si sasa hivi. Sasa hivi hainaga hiyo. Sijajua wale wa zamani walitoka toka vipi wenyewe, lakini sasa hivi ni mitihani tu, hamna chochote.
Na ilikuwa mwaka gani ulipopanda meli?
Ilikuwa 98.
98.
98, sema waliopanda kwanza 80 na kitu, hao ndo walikuwa wenyewe wanasema walifanikiwa, wakawa wanaenda sana ila Ulaya, mara Itali, mara Marekani, si mara wapi, umeona mabaharia wa zamani. Lakini sasa hivi hamna lolote, ni mitihani tu. Kwa hivyo kama mtu unataka kujifunza ujifunze tu, labda usubiri mwenyewe upate tiketi nini, yani uondoke kihalali, sio njia hizi za panya.
Aha, tupe mastori, maana wanasema story unazo nyingi. Maana sisi hatuna story, sisi tunakusikiliza wewe mwenye story. Maana wewe unaniambia na story nyingi BAB SEIF. Eh?
Stori zingine tena ndo mpaka nije kukaa nifikirie fikirie,
Sasa ukukaa wiki nzima umesiya rekodi na wewe kipindi hapa wiki nzima, hata kusema nifikirie niangalie ninakuwaje nikumbuke maswaibu ya nyuma huko.
kwa sababu hiyo siku wiki nzima nilikuwa na nani na mtihani kidogo, unajua wanangu walikuwa naumwa, nimekasirika tena, ila siku mbili hizi nitakuja na stori tu, hamna shida.
Haya jamani, Sister Karei bwana hajajipanga kistori, maana toka juzi namng'ang'ania aje, alikuwa hajaja, watu mnalalamika jamani, mbona story hatoi jamaa huyu, story anafanya fupi fupi. Sifanye fupi fupi, tatizo rekodi wa watu wanakuwa kidogo tofauti na Steven Seagal. Steven Seagal sasa hivi namtumia kama kiraka. Ikiwa story sijapata story kwa mtu, basi huwa namchukua Steven Seagal na rekodi kipindi chake na kirusha kwenye YouTube na TikTok. Lakini inakuwa ni mtihani kidogo kwa sababu tunakuwa tunarekodi vipande vipande. Na mwenye story nakwambia na story nyingi, lakini story akija hapa story zinapotea, sio anaogopa kamera, anaogopa kufunguka pia.
Hapana, nitafunguka wiki ijayo, hamna shida.
Tatizo ufunguki.
Itafunguka kutokana na nilikuwa na stress fulani. Sasa hizo stress nitakuja kufungua.
Una stress.
Nilikuwa nazo lakini sasa naona zinanitoka. Wiki hiyo nikija au siku mbili hizi nikija nitafunguka.
Kwa sababu tunataka kujua mpaka story ambayo uraibu ulipitia wapi, ulianzia wapi?
Nitakuja na stori tu, hamna shida.
Uraibu ulianzia wapi kwani uraibu? Tanzania au South Africa?
Uraibu nilianzia Tanzania.
Tanzania.
Tanzania, ila huyo mtu naye alikuwa ni drug dealer huko huko, yani Brazil South.
Kwa South Africa. Okay. Basi tuishie kwa hapa kwa leo, na pia msisahau kutusubscribe channel yetu ya YouTube na TikTok pia, na pia msisahau kuweka comment zenu hapo chini na mulike video zetu pia na mshare pia video zetu, mtuambie tuongeze kitu gani chengine, au sio? Kuna wadau mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, alafu nimejisahau kabisa kama leo naweza nikawataja. Kwa hiyo tutawataja inshallah tukiwa na Steven Seagal, wale ambao wanatufuatilia channel yetu pia ya YouTube tutawataja wote, tutaandika vizuri pamoja na Seagal Atawasoma pia si yeye mwenyewe Siga. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa, inshallah tuonane kipindi kingine.